14, verses 1. One day Jonathan, son of Saul, said to the young man bearing his armor, "Come, let's go over to the Philistines' outpost on the other side." But he did not tell his father. Aya ya sita. Jonathan said to his young man, to his young armor bearer, "Come, let's go over to the post of those uncircumcised fellows. Perhaps the Lord will act in our behalf. Nothing can hinder the Lord from saving, whether by many or by few." Verse 7, "Do all that you have in mind," the armor bearer said. "Go ahead. I am with you heart and soul." 1 Samuel chapter 16, verses 21 through 23. David came to Saul and entered his service. Saul liked him very much, and David became one of his armor bearers. Then Saul sent word to Jesse, saying, "Allow David to remain in my service, for I am pleased with him." Whenever the evil spirit from God came upon Saul, David would take his harp and pray. Then relief would come on Saul. He would feel better, and the spirit would leave him. Blessed be the name of the Lord. Somo hili la mchukua silaha ni somo la muhimu sana ambalo tunafaa kila mmoja wetu tupate kulijua na hata tusikie kwamba Mungu anaita kila mmoja wetu kwenye kanisa hili tuhusike kuwa wachukua silaha. Mchukua silaha ama the word armor bearer imetokana na maneno mawili ya Kiebrania. Maneno hayo ni jina Naso Keli, jina Naso na jina Keli. Maana mchukua silaha aliitwa Naso Keli ama bearer. Na matumishi ya kawaida ya jina hili ni kwamba huyu ni mtu aliyesimama na kiongozi wake na anaandamana na yeye vitani, na akiwa vitani alihakikisha amembebea baadhi ya silaha ili chochote atakachohitaji akiwa vitani kinakuwa kiko karibu, ili anachukua tu kwa mchukua silaha na anaitumia na ushindi unapatikana. Viongozi wengi katika Biblia, hasa Agano la Kale na hata kuna mifano katika Agano Jipya, walikuwa na watu walikuwa wachukua silaha, watu waliosimama na viongozi wao ili kuwasaidia kusonga mbele, ili kuwasaidia wafaulu katika ndoto na maono waliopewa naye Mwenyezi Mungu. Majina haya tumesoma ya Kiebrania, maana Agano la Kale kwanza iliandikwa kwa lugha ya Kiebrania na Agano Jipya kwanza iliandikwa na lugha ya Kiyunani. So wakati mwingi unaposikia mtu akitaja Agano la Kale na anataja lugha ya Kiebrania, hiyo ni kabisa, maana hasa lengo ni kuangalia neno katika misingi yake ilimaanisha nini, ilitumiwaje na ilikuwa na faida gani. Jina hili Naso ilimaanisha ni kuinua ama kushikilia ama kushika kitu kikiwa juu. Inaweza maanisha vile vile kusongeza ama kuhakikisha kitu kimefika mbele, kimesongea mbele kutoka mahali kilipo. Kwa hivyo jina Naso ilipotumika ilimaanisha to lift, to bear up, to hold up, to advance or to further. Na jina Keli ilimaanisha to end, to complete, to finish, to fulfill and to bring to pass. Tukitumia maneno hayo mawili Naso Keli na maana yake ya pale mwanzo, tunaweza jipea meaning ya armor bearer kama mtu aliyemsaidia kwa kumuinua, kumshikilia kiongozi wake ama kushikilia na kusongeza maono ya kiongozi wake ili ipate kufikia utimilifu na ipate kufikiana na ipate kutimika. In English, the armor bearer means one who helps to lift, to bear up, to hold up, to further, or advance the vision of his leader to its successful completion, fulfillment, and to bring it to pass. Maneno hayo nimetaja ni ya muhimu sana. Mahali tumesoma kwenye maandiko, tunaona ilikuwa ni wakati wa vita. Waisraeli walikuwa na vita na Wafilisti. Na wakati ilipofika wa vita kukawa na hatari kwamba Waisraeli walikuwa wamepeleka vyombo vyao vya vita kule kwa Wafilisti, maana ndipo palikuwa na jiwe la kutia makali. So Wafilisti walipokuja kushambulia Israeli, walijua hakuna silaha, walijua silaha zote za vita ziko kule kwao. Kulikuwa kumebakia silaha moja ama mbili tu iliyokuwa na Jonathani na baba yake. Na wakati Wafilisti walikuja kuvamia, inaonekana Sauli alikuwa amelala na askari wake 600 walikuwa wamelala, na hata yule aliyebeba naifera, nguo ya maombi, vile vile alikuwa amelala. Mtu mmoja tu ndiye alikuwa awake, naye huyu alikuwa ameamuka na yuko chonjo, ni Jonathan, na mwingine ni mchukua silaha wake. Wapendwa, kuna kulala kwingi katika siku hizi za mwisho, lakini Mungu anataka wewe na mimi tukeshe, tuwe macho kama vile Jonathan na mchukua silaha wake katika jina la Yesu. Mungu anaita kila mmoja wetu tulio kanisani na mahali popote tulipo, tujue kwamba Mungu ametupa viongozi, na viongozi hawa ni wanadamu, lakini Mungu amewapa mwito, amewapa maono, amewapa ndoto, amewafunulia mpango alionao na kanisa, mpango alionao ya maendeleo, maono Mungu alionayo kwa ajili ya eneo vile itafikiwa na habari njema na vile kazi ya Bwana tapata kusonga mbele. Na kwa hivyo Mungu anakuita kama mchukua silaha, ili wewe ukikubali mwito huu, kazi yako itakuwa ni kusimama na kiongozi wako ili kumsaidia atimize malengo na atimize maono ambayo Mungu amempatia. Mungu anapoita watumishi wake, mwito wa Mungu sio tofauti kati ya wangu na yule mwingine na yule mwingine. Wale wanaonekana kufaulu sana si kwamba wana special calling than others, maana Mungu niwe amewaita katika kazi yake. Tofauti wakati mwingine ni kama yule mtu amebeba wachukua silaha watakaosimama na yeye, watakaosimama na maono yake, hivi kwamba maono hii isikufe na isikwame, bali ipate kuendelea hatua kwa hatua mpaka itakapotimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na basi tunaona katika aya ya 6 mahali tumesoma, Jonathan alimwambia mchukua silaha wake, na twende kwenye kambi ya Wafilisti, twende kwenye kambi ya maadui wetu. Yamkini Mungu atatembea pamoja nasi, atafanya kazi pamoja nasi, maana hakuna la kumzuia Mungu kuokoa, iwe ni kwa watu wengi ama ni kwa watu wachache. Hii ndio sababu Jonathan hakuambia baba yake, hakuamsha wale askari, hata yule kuhani wa Bwana hakumwamsha. Na napenda maneno ya mchukua silaha huyu, alimwambia Jonathan, fanya chochote kilicho katika moyo wako, mimi niko pamoja na wewe, moyo wangu na nafsi yangu. Na hiyo ilikuwa maneno ya nguvu sana, ya kwamba do all that is in your heart because I am with you, heart and soul. Kwa maneno mengine alikuwa anamwambia, wewe fanya kile Mungu anakuambia ufanye, hesabu kwamba niko pamoja nawe, hesabu kwamba nitasimama na wewe, hesabu kwamba nitakupea kile utakachohitaji kwa ajili ya kutimiza maono hayo. Na kiongozi yoyote akiwa na mchukua silaha aliyejitoa kwa moyo, maana si kusema tu kwa mdomo, ni commitment ya kutoka moyoni, ni kujitoa kwa hali na mali, ni kujitoa kwa nguvu zako za kimwili na nguvu zako za kiroho, ni kujitoa katika talanta na vipawa ambazo Mungu ameweka katika maisha yako. In other words, a true armor bearer anapomwambia Amen. Count on whatever, count on me. Na maandiko inasema kitabu cha Mithali 25 kisoma aya yake ya 19. Maandiko haya inasema to rely or to depend on unfaithful person in the time of need is trying to chew with a broken tooth or to try to walk with a broken foot. Kwa Kiswahili inasema kumtumaini mtu asiye mwaminifu wakati wa haja ni kama kujaribu kutafuna chakula wakati jino limevunjika, ama kujaribu kutembea na mguu uliovunjika. Mtu akisema yeye ni ya mapela halafu akose kuwa mwaminifu na kiongozi wake amemwamini, kiongozi wake amemtumaini, kiongozi wake ameweka hope kwake, itafika wakati wa vita na kiongozi atajikuta peke yake, na baadhi ya mambo anayohitaji haitapatikana, na hivyo itakuwa ni hasara wakati ako vitani. Mungu na atusaidie sana. Maandiko inasema kwamba walipojionyesha kwa Wafilisti ili watembee wafikie mahali Wafilisti walikuwa, maandiko inasema mwendo ulikuwa mgumu. Kwingine hawangeenda kama wamesimama, ni kama kutambaa, walitembea kwa magoti. Na inasema aturu ama beara, mambo yanapokuwa magumu, mwendo unapokuwa mzito, kunapotokea changamoto, yeye habadilishi uaminifu wake wa kusimama na kiongozi wake. Yeye anakuwa amejitoa mhanga kwamba mahali kiongozi wangu atakuwa, tutakuwa na yeye pale, nitasimama na yeye. Jonathan alipoanza kutambaa, alipoanza kwenda kwa magoti, alipoanza kwenda akijishikilia mawe akisonga mbele katika vita yake, maandiko inasema mchukua silaha alikuwa karibu naye sana. Na maandiko inasema Wafilisti walipowaona wakawaita wakaambia, John hapa tuwaonyeshe mambo. Na Jonathan na mchukua silaha wakasonga mbele, na maandiko inaeleza vile kulipatikana ushindi mkubwa. Maana Jonathan alikuwa na maono. Maono ilikuwa ni kushinda maadui wa Israeli. Maono ilikuwa ni kuangamiza Wafilisti ambao walikuwa tisho kwa watu wa Mungu kwa muda mrefu. Maono ya mchungaji na viongozi kanisani ni vile watu watapata kuhubiri habari njema ili wengi wafikiwe na Injili. Vile vile kwa kufanya hivyo itabidi wajenge makanisa, itabidi wanunue viwanja, wanunue vyombo vya Injili na hali kadhalika kupanda makanisa maeneo mengine, na vile vile kupangwa mikakati ya jinsi waliookoka wataimarishwa ili wakue katika imani na wafikie utimilifu wa imani, na vile vile wapate kumjua Kristo mwana wa Mungu. Oh, blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo maono hayo yote ndiyo Mungu amepea kiongozi pamoja na viongozi wake, na wewe na mimi kama mshirika hatuna budi kusimama na maono hayo na kuhakikisha kwamba mahali fedha zinahitajika tuko pale, kama ni fungu za kumi na sadaka za hiari na matoleo ya project na matoleo ambayo ya kusaidia kama ni fundraising na mengine. Sikia, ni jukumu lako. Mungu anakuita wewe, Mungu ananiita mimi, tuhusike kwa nafasi ya mchukua silaha. Mwambie jirani yako, God is calling you to be an armor bearer. Amen. Kuna mfano uko kwenye kitabu cha Numbers. Kitabu cha Numbers kuna mfano uko hapa, si Numbers, sorry, ni kitabu cha Exodus chapter 17. Kwa wakati wako unaweza soma aya ya 9 ama ya 8 kuteremka mpaka pale aya ya 13. Kitabu ni cha Kutoka mlango ni wa 17, aya yake ni hiyo ya 8 mpaka 13. Inatueleza ni wakati Musa alikuwa anapigana na Waamaleki na vita ikawa imechacha sana, na Mungu akawapa mbinu ya kupigana vita hiyo. Mungu aliagizwa na Mungu Apande kwenye mlima kule juu na ashike fimbo ya Bwana anapoinua mikono yake juu. Naye Yoshua akaambiwa kwamba akiwa na askari wataenda vitani kule kwenye uwanja. Sasa vita imefika na mikakati imepangwa. Joshua ni vitani pamoja na wanajeshi. Musa ameambiwa apande mlima akainue fimbo ya Bwana. Na maandiko inasema vita ikaanza, na wakati wowote mikono ya Musa akiwa ameshika fimbo ya Bwana ilipokuwa imeinuka, ilikuwa ushindi kwa Yoshua na wanajeshi. Na iliendelea hivyo mpaka wakati ule Musa mtumishi wa Mungu alianza kuchoka na mikono yake ikaanza kulegea, na mikono yake ilipoanza kulegea, basi kushindwa kulionekana kwenye Joshua na wana wa Israeli. Na hapo ndipo watu waligundua kuna uhusiano ya mikono iliyoinuliwa ya mtumishi wa Mungu na ushindi katika uwanja wa vita. Kuna uhusiano wa mikono iliyoinuliwa ya mtumishi wa Mungu na ufanisi kwenye familia na ndoa zetu. Waligundua kuna uhusiano wa mikono iliyoinuliwa ya mtumishi wa Mungu na afya za jamii zetu, na hata kufaulu kwenye biashara zetu na shughuli zetu kwenda vizuri. There is a relationship. Na hapo ndipo kuliinuka watu wawili. Mmoja aliitwa Aaron, mwingine aliitwa Huri. Na maandiko inasema walipanda kwenye milima ili wamsaidie Musa, maana mikono yake ilikuwa imelegea. Ni vizuri kutambua kwamba even the great people that we have, the great leaders we have, they are also human beings. Na human beings are given to weaknesses, they are given to shortcomings. Hata wao hupatana na mambo inawavuja moyo. Na kama huyo mtu maombi yake ndio unategemea, kama huyo mtu ndiye unategemea kwa ushindi kwa biashara yako na shughuli zako, na awe ako discouraged, na awe kuna mambo inampa changamoto, basi hiyo imetangaza kutofaulu kwako, imetangaza kushindwa kwako, imetangazwa vile hutapata upenyo, vile hutapata to the next level, vile hutapata contract, vile hutapata tenda, na vile labda utaumia kiuchumi, vile labda utaumia kiroho, vile labda utapata hasara kwenye maeneo ya maisha yako. That's why kama vile Mungu aliita Aaron na Huri waende wasimame na mtumishi, wahakikishe mikono yake iko juu. Vivyo hivyo ndivyo Mungu anatuita leo. Wewe unaitwa kama Aaron, panda kwenye mlima, simama na mtumishi wa Mungu, hakikisha mikono yake iko juu, maana wakati mikono yake iko juu, hiyo ni hakikisho, hiyo ni thibitisho ya kwamba ushindi utakuwa na wewe katika jina la Yesu. Ufanisi utakuwa kwa watoto wako, shughuli zako zitakuwa nzuri, milango yako itafunguka, Bwana ataonekana kwenye shughuli zako, utapokea upenyo wako. Mambo uliomba kwa muda mrefu itatimia, maana mtumishi wa Mungu yuko mlimani na mikono yake imeinuliwa juu katika jina la Yesu. Nilipenda kusema kwamba hata mahali tulisoma kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 16, ukisoma hapo mbele kidogo utaona wakati Sauli amemwasi Mungu na ameshukiwa na roho mchafu. Na huu roho mchafu anamsumbua sana huyu kiongozi wa Israeli. Huyu roho mchafu anamsumbua sana. Na wale washauri wake wanakuja na wanamwambia Sauli, tunaona unasumbuka sana, si tukutafutie mtu anayejua kucheza kinubi ili akija acheze, roho wa Bwana atashuka na huyu roho mchafu atapotea, na hivyo utakuwa relieved na utapata amani. Na wakaenda kutafuta, na mtu mmoja anakuja na habari kwamba nimepata kijana wa Yese anayeitwa Daudi. Yeye ni stadi sana katika kucheza kinubi na ni kijana hodari na mjasiri. Yeye ni mtu asemaye kwa busara, na vile vile ana sura nzuri, na jambo la mwisho, Mungu ni pamoja naye. Na hapo Unaona qualities of a true armor bearer. Hauwezi kuwa mchukua silaha atakayesimama na mchungaji, atakayesimama na uongozi wake, atakayemsaidia kutimiza maono ambayo Mungu amempatia kama huna hizi sifa zilizotajwa. Sifa ya kwanza ya mchukua silaha ni hiyo kwamba he must be a true worshipper. Labda lazima awe mwabudu halisi. Maana hii uchezaji wa kenubi mpaka Roho wa Mungu anashuka inaonyesha mtu ambaye ni mwabudu halisi wa Mungu, mtu ambaye anajuana na Mungu, mtu ambaye amejitoa kwa Mungu, na ili kwamba yeye anapo worship uwepo wa Bwana unashuka. Na nataka niseme Mungu anataka kuinua watu kanisani. Kama vile Yesu alisema, Mungu ama Yesu hatafuti washirika, anatafuta waabuduo halisi watakao mwabudu Mungu kwa roho na kweli. Na true worshiper anakuwa mwabudu wa Mungu mahali popote alipo. Tunapoongea kuhusu mwabudu halisi, ni mtu ambaye ameshikamana na Mungu na anakaa akijua I'm a child of God, I'm a servant of God, whether tuko kwenye ibada ama whether ninafanya kazi yangu kule nje. Unaona, in the early church, katika kanisa la mwanzo, watu wote walijitambua kwamba walikuwa watumishi wa Mungu, walikuwa wahuduma katika nyumba ya Bwana. Wale watu tunaita leo ama tunajiita leo, mimi ni mshirika wa kawaida. Hiyo jambo limetokea wakati wa Dark Ages, wakati kulitokea anguko kanisani. Lakini ukweli ni kwamba kila mmoja aliyezaliwa mara ya pili, kila mmoja alipookoka alifanyika mwabudu wa Mungu, na jambo la pili, alijihesabu kama mtenda kazi katika nyumba ya Mungu. Hii mambo ya kujisikia ni an ordinary member haikuwepo. Hata migawanyiko hii inatokea ya wale wanaitwa laity na wengine clergy. Simewahi sikia mambo kama hiyo. Laity ni kina nani? Ni ordinary church members. Clergy ni wale wanahudumu kwenye madhabahu. Hiyo nayo ilitokea wakati wa Dark Ages. Ukweli ni kwamba hawa wanaoitwa clergy walijua ni jukumu lao la kusoma Biblia, kuomba, kujitakasa, kujiandaa, na wakati mwingi walitafuta resources ili wajijenge kiroho na kimaisha ili wapate kuwahudumia watu wengine. Lakini kasoro kubwa iliangukia wale waliitwa the lay people. Maana wanasema, maana mimi sihubiri, kuna haja gani ya kuomba? Kuna haja gani ya kusoma Bible? Kuna haja gani ya kufunga? Kuna haja gani ya kukaa kama ninatafuta Mungu sana na kujimarisha kiroho? Na hii ilifanya kuwe na lukewarmness kubwa sana kwenye kanisa, maana mtu anasikia mimi sina jukumu hapo. Mungu anakuita wewe uwe mtenda kazi katika nyumba ya Bwana. Na usitafute labda mchungaji akuteue. Tafuta kitu gani cha kufanywa katika nyumba ya Bwana. Tafuta kitu gani haijakaa vizuri, tengeneza. Sikia kwamba nahusika ninapotenda kazi ya Bwana. Na tena ukiwa mwabudu wa Mungu, wewe ni mwabudu mahali popote ulipo. Ukiwa kanisani, wewe ni mwabudu wa Bwana. Ukiwa kule ukiuza kibanda chako, ukiuza duka yako, ukifanya shughuli za ujenzi na shughuli zote, ni vizuri kujua bado wewe ni mwabudu wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, na usiruhusu kazi yako na shughuli zako ihujumu uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wajua Yesu akija Jumapili wakati wako kanisani, watu wanaweza enda wote. Lakini akija Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, kuna bahati mbaya watu wataachwa. Wajua ni kwa nini? Watu wanakuwa wazuri sana siku ya Jumapili na wanakaa kama ile chombo tunaita submarine. Unajua submarine? Submarine ya aina fulani ya meli ya vita. Unaweza kuiona ikiwa imeelea kwa maji na inaendelea vizuri. Baadaye ikitaja tu mahali kuna adui, ina uwezo wa kutembelea chini ya maji. Inatembelea chini ya maji, inatembelea chini ya maji. Itaenda kujitokeza tu mahali adui tu yuko hivi, inamshambulia, baadaye inarudi kwa maji. Ukiangalia baadaye imetoka, iko mbali na imepitia. Kuna some Christians who are like submarine. Ya kwamba Sunday wako wazuri, unaweza kuwaona, lakini ikifikia Monday wamerudi kwa ile maisha ya kawaida. Mtu anaogelea huko, anaogelea huko.
Wakati huu hata ukimwambia Bwana asifiwe hawezi sema amina, maana mazingira yaliyo ndani yake haijulikani ikiwa ya amina, haijulikani ya kumtukuza Mungu. Mambo mtu anayojihusisha nayo haikai ni ya kumtukuza Mungu. Ni maisha labda ya kujichanganya, ni maisha ya kutokuwa na kuelekea vizuri. Mwenyezi Mungu na atusaidie sana. Halafu labda ikifikia maybe Saturday jioni, mtu anaanza sasa kukua kuwa mtu mwingine. Ukimkuta Sunday ako in the very presence of God, ako sawa. Akikujia tena Monday, aanze tena kurudi kule alikuwa. Si ni vizuri kujua wewe ni mwabudu wa Mungu mahali popote ulipo, na God is counting on you. Uwakilishe ufalme wake mahali popote ulipo, na kama mwabudu wa Jehova, hakuna sasa distinction between kile tunaita secular na kile tunaita sacred. To a true worshiper, there is no secular and sacred. Hallelujah. Mambo tunayoita secular ni ile shughuli tunafanya nje ya kuabudu kule. Maana mtu anapofanya kazi ya mjengo, hiyo tulijua ni ya secular job. Mtu anapofundisha kama mwalimu darasani, hiyo ni ya secular job. Lakini to a true child of God, to a true worshiper of God, hakuna secular na sacred. Wewe ni mtumishi wa Mungu masaa yote. Kwa hivyo nikikukuta ukiwa shambani, ni mtumishi wa Mungu mkulima, ni mtumishi wa Mungu mwalimu, ni mtumishi wa Mungu mchungaji, ni mtumishi wa Mungu artist, ni mtumishi wa Mungu fundi wa bao na mawe, ni mtumishi wa Mungu daktari. Oh, blessed be the name of the Lord. Huyu naye ni mtumishi wa Mungu anauzaga viatu. Huyu naye ni mtumishi wa Mungu ni askari wa jela, na mtumishi wa Mungu askari wa kawaida. Hii ina maana gani? Mahali popote ulipo unawakilisha Mungu na ufalme wa Mungu. Kataa kuwa na double standards katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo unawakilisha ufalme wa Mungu. Hata wakati unaendesha gari yako unawakilisha ufalme wa Mungu. Oh, blessed be the name of the Lord. Daudi alisemekana ni mwabudu. Jambo la pili ni mtu hodari. Atua mabera lazima awe mtu hodari, asiwe mtu muoga. Wengine wakisikia project fulani imetajwa kanisani ya kununua kiwanja na labda ni ya 3 million, unaona huyo mtu ameanza kutetemeka, maana nafikiria hii ni challenge kubwa sana. Usiogope, sema itawezekana kwa jina la Yesu. Si wewe utatoa yote, wewe utatoa tu sehemu yako, na utoi zile ambayo huna, unatoa kile uko nacho, na ni Mungu atakuwa amekupea, ni Jehova atakuwa amekubariki, ni Jehova atakufungulia milango, ni Jehova atafanya mambo itendeke katika maisha yako.
Na sasa tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, najua umepokea hili neno la Bwana na najua umebarikiwa. Kama hujaokoka, napenda kukupa nafasi ya kumwalika Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza omba nyuma yangu kwa sauti. Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi na nimesikia neno lako siku ya leo, natubu dhambi zangu na kuziacha, na ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunipenda na asante kwa kuniokoa. Kwa jina lako Yesu naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana. Kama basi umefanya uamuzi wa kumpokea Yesu, tafuta kanisa la kiroho iliyo karibu na wewe mahali unapoishi, na kama unaishi maeneo ya Kitengela, tuko kwenye eneo la Chang'ombe, kanisa la Worldwide Gospel Church, na umekaribishwa sana kuja hapo ili tukusaidie katika maisha yako ya wokovu na jinsi ya kuendelea kukua katika imani yako. God bless you. God bless you.